Fudi, fudi, e Mfalme mtukufu wa milele.
Wabariki pia wapenzi wetu,
Uwajalie neema yako,
watoe
shukrani kuu na kuabudu. Fudi, fudi, e Mfalme mtukufu wa milele. Na kuabudu. Fudi, fudi, e Mfalme mtukufu wa milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo, umetuahidi kwamba watu wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina lako, wewe uko kati yao. Tunaamini kwamba uko pamoja nasi saa hii tunapokutolea maombi yetu. Tunakushukuru kwa yote uliyotujalia siku hii.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
Tunakushukuru kwa uzima wa roho na wa mwili, afya na kazi, chakula na mashamba na mali yetu yote.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
Tunakushukuru kwa ajili ya ndugu na dada zetu, wazazi na watoto wetu.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
Ee Bwana, tunakusihi ututakase, tunakusihi utusamehe yote tuliyokosa leo, ikiwa tumefanya kazi yetu vibaya,
Utusamehe Bwana.
Ikiwa tumetenda maovu na kuwadhuru wenzetu,
Utusamehe Bwana.
Ikiwa tumekosa kuwasaidia waliohitaji msaada wetu,
Utusamehe Bwana.
Ikiwa tumenena uongo au masengenyo,
Utusamehe Bwana.
Hivyo tuchunguze dhamiri yetu na kuomba radhi. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante. Umekuwa pamoja nasi tangu ulipotuamsha, ulituongoza kuweza kujumuika pamoja katika makanisa tofauti tofauti. Zaidi ya yote tunakushukuru Wakristo wote walioweza kuunganika katika nyumba hii yako takatifu.
Wazidi kuliinua na kulitukuza jina lako Mungu Mwenyezi, kwa sababu ya upendo wako kwetu sisi viumbe dhaifu na sisi tulio wanyonge, licha ya hadhi ambao umetupa ya kuweza kuitwa watoto wako. Wanyenyekea mbele zako alasiri ya leo, tunapoliinua, kulitukuza na kulihimidi jina lako takatifu. Kuwa pamoja nasi kwa muda huu ambao umetuwezesha kuutenga ili tuweze kuunganika na mwanao Yesu Kristo katika sakramenti kubwa hii iliyotupa fursa ya kuja kumuungama Yesu katika maumbo ya mkate mtakatifu. Asante Yesu kwa zawadi hii ya pekee ambayo umetuachia, unayejificha katika maumbo ya mkate na divai. Tujaze na macho ya imani kukuona kwa njia ya kipekee sana maishani mwetu, kile unapotujalia nafasi ya kuja kukuabudu wewe, tunayeamini ya kwamba umo katika maumbo ya mkate na divai. Tusaidie imani yetu isije ikapungua, bali izidi kuongezeka, na zaidi tutumie muda uliotupa duniani humu kila wakati kukutana nawe mara kwa mara, hasa katika sakramenti hii ya ajabu uliyotuachia. Zungumza na kila mmoja wetu adhuhuri hii ya leo, tunapopiga magoti mbele zako, wewe uliye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Uliwajalia watakatifu nafasi ya ajabu walipounganika na waumini wengine kuabudu katika maumbo haya ya mkate. Wengine wamekuona na umejidhihirisha kwao, hasa wale ambao walikuwa na mashaka hata wakiadhimisha ibada za misa takatifu. Tusaidie kuelewa nafasi ya kipekee ambayo umetupa sisi wa Katoliki, ya kwamba sio kielelezo, sio mfano, bali ni wewe mwenyewe uliye mbele yetu. Tusaidie kujongea kwako na imani kuu, ili kwa njia ya kipekee sana tuguse, ili isiwe ni sisi tena, bali ni wewe unayekuja kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu tunapokufungulia maisha haya uliyotujalia kwa njia ya kipekee, kuyadhamini kama zawadi ya kipekee iliyotoka kwake Mungu. Yesu mwema, uliwaambia wafuasi wako ya kwamba u mkate ulioshuka toka mbinguni, na kila anayeushiriki utamshirikisha maisha ya uzima wa milele.
Ulishuka toka mbinguni ili upate kujalia ulimwengu uzima. Tusaidie kufaidika kutokana na uzima ambao umeuleta ulimwenguni humu, ili hata tunaposhiriki kwa njia ya kipekee sana kukupokea katika sakramenti ya Ekaristi, maisha yetu yabadilike, ili wewe tunayekupokea, wewe tu uonekane katika matendo yetu,